Peoples. Peoples. Mimi awali nichukue fursa kuwashukuru sana viongozi wa jimbo la Shinyanga mjini kwa kukumbuka kwamba kuna shujaa wetu mmoja kutoka jimbo la Shinyanga mjini, lakini vile vile kwa viongozi wa mkoa na wilaya kwamba kuna shujaa wetu kutoka wilaya na mkoa wa Shinyanga. Ukweli ni kwamba chama chetu kimeanzisha siku maalum ya kuwakumbuka mashujaa wetu, wengine wametangulia mbele ya haki na wengine bado wapo hai. Lengo ni kutambua mchango wao, lakini vile vile kuwatia moyo wengine ambao tupo kwenye hii safari ya kupambana kuhakikisha nchi hii inapata mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa viongozi. Na kabla sijaendelea nitoe wito vile vile kwa viongozi maeneo mengine. Mmezungumza juu ya kwenda kwenye kaburi la Bob Makani, na hiyo inaonyesha namna ambavyo mkoa wa Shinyanga una nafasi ya kipekee katika mabadiliko ya nchi hii. Mmoja wa waasisi wakubwa wa hiki chama anatoka mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mchakato uendelee kabla ya tarehe 7, tupange ratiba twende kwenye kaburi la mzee Bob, tukafagie na tukafanye ibada. Vile vile nitoe wito na kwenye majimbo mengine kwa kanda ya Serengeti yachukue hatua ya kwenda kufanya matukio au shughuli ambayo itakuwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya mashujaa. Na mtakumbuka kwamba tumechagua tarehe 7 kama ni siku ya mashujaa kwa sababu tarehe 7 ni siku ambayo mwenyekiti wetu wa chama alipigwa risasi, Mheshimiwa Tundu Lissu, Dodoma. Vile vile tarehe 7 ni siku ambayo mjumbe wa sekretarieti Mzee Ali Kibao mwili wake ulipatikana baada ya kutekwa na kuumizwa vibaya. Kwa hiyo ndio msingi wa hii siku. Vile vile nitoe shukrani za pekee na pole kwa familia ya marehemu Shelembi. Sisi sote hapa mama unaotuona tunajivunia hii Chadema, na wote hapo unaona watu tunajivunia hii Chadema ni kwa sababu kamanda alifanya kazi. Wengi hapa watu hawapo hapa, lakini wangepanga mstari hapa waseme nani aliwashawishi waingie kwenye siasa, wanakuambia ni Shelembi. Mimi sio mwenyeji wa mkoa wa Shinyanga, lakini nilipofika Shinyanga jina la kwanza kulijua na kuambiwa kwamba hapa alikuwepo marehemu Shelembi. Alikuwa na mbunge anaitwa marehemu Shelembi, alifanya kazi kubwa sana ya kuamsha chama hapa Shinyanga mjini. Na ukiangalia ukaenda kwa wanachama hata wananchi wa kawaida wanatambua mchango wake mkubwa. Kwa hiyo niwape pole, poteza mume, watoto wamepoteza baba, sisi tumepoteza mpiganaji mwenzetu. Alikuwa na familia kubwa ya Chadema kuliko hata familia aliyokuwa nayo. Na ndio maana tumeamua kwa umuhimu zaidi tuje tukumbuke hii siku na kuenzi mchango wao. Ukweli ni kwamba Kamanda Shelembi, sisi tumekuja hapa leo kwako kama ambavyo ulisisitiza na kama ambavyo uliacha mapambano yakiendelea. Sisi wote tuliopo hapa hakuna hata mmoja ambaye amesaliti mapambano. Mapambano yanaendelea kuhakikisha nchi yetu inapata mfumo bora wa uchaguzi, kuhakikisha nchi yetu matukio ya dhuluma, utekaji na mauaji yanakoma, na kuhakikisha nchi hii inapata uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli, kwa sababu ndicho ambacho ulikipigania. Ulilipa gharama ya kupigania mabadiliko kama ambavyo wengine wanaendelea kulipa na kama ambavyo wengine tutaendelea kulipa gharama ya kupigania mabadiliko ya nchi hii. Tusiogope kulipa gharama. Kama ambavyo leo tunamkumbuka marehemu Shelembi, kuna kazi alifanya kubwa ya kupigania mabadiliko ya nchi hii. Na tutoe wito tu kwa viongozi ili kutengeneza kumbukumbu iliyo sahihi, tufikirie namna ya kuandika kitabu cha kuelezea historia ya marehemu Shelembi. Hiyo kumbukumbu isomwe na vizazi vinavyokuja. Kwa poleni sana, msijisikie wapweke familia. Mimi kwa mara ya kwanza ndio tumekutana. Hii ni familia kubwa ya Chadema ambayo marehemu Shelembi ameiacha, ambayo ukiacha watoto wake wa kuzaa, ukija hapa Shinyanga mjini 90% ya vijana wa Chadema ni yeye amewazaa kwenye siasa. Kwa ameondoka kina amezaa vijana wengi sana ambao wanashiriki kwenye siasa. Mjivunie kama ambavyo sisi tunajivunia vile vile kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini wanachadema wote itakuwa ni kazi bure kuja kuadhimisha siku ya mashujaa kwa marehemu Shelembi kama hatuchukui hatua za ushujaa kama ambavyo marehemu Shelembi alifanya nini? Alifanya. Tujenge chama, tupiganie haki. Naamini hata yeye huko aliko, hata siku akiamka akikuta Chadema yenye nguvu iliyo imara, ndio itakuwa furaha yake. Asikute Chadema ambayo imesambaratika, pamoja na nguvu kubwa ambayo inatumia kujaribu kutusambaratisha, lakini sisi tuwe imara, tuwe wamoja, tuishi kama familia, tujenge chama, tuwafikie wananchi, tuhakikishe chama chetu kinakuwa salama. Peoples. Kwa hiyo ni siku muhimu kubwa na kwa chama chetu na kwa mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Shinyanga kwa jumla. Tuienzi kwa vitendo, tupiganie kile ambacho alikipigania marehemu Shelembi. Walimuibia ubunge mchana kweupe kabisa, mchana kweupe, na ukweli kwamba Wengine ambao walishiriki kumuibia ubunge leo hii wanalipa gharama ya kuiba ubunge wa marehemu Shelembi. Mmeona hata kwenye kura za maoni za CCM hamna walichokipata. Hii ni dhambi ambayo watu watailipa. Watu watailipa. Wamemuibia ubunge asubuhi, mchana kabisa. Jimbo la Shinyanga na mkoa wa Shinyanga uliamka na ulikuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko. Peoples. Kwa hiyo nitoe wito kwenu viongozi, na tutamsikia mama na watoto. Kikweli mjisikie faraja. Mimi tukawa tufahamiani, lakini nadhani tutaanza kufahamiana, na nitoe wito tu kwa Wanachadema kama ambavyo Chadema familia ambayo tunataka kuzitengeneza sasa hivi. Lengo ni kwamba tuwe na jukwaa la kukutana nje ya siasa, sio vikao vya chama, kujadiliana namna ya kusaidiana wakati wa shida. Kwa sababu mimi kuna mzee wangu mmoja anamsema, anasema wakati wa raha wewe kula raha na watoto wako na familia yako, lakini wakati wa shida ukisikia mwenzako ana shida, ndio wakati wa kufanya nini? Wa kukimbiliana. Kwa lazima tutengeneze utamaduni wa kusaidiana, wa kukimbiliana. Kila mwanachadema muone mwanachadema mwenzake ni sehemu ya familia. Na ukweli ni kwamba mahusiano na nguvu tuliokuwa nao ndani ya chama hiki ni makubwa kuliko hata familia za tumbo moja. Ya, namna ambayo tumetengeneza. Kwa hiyo nitoe wito tu tuwe tunatembeleana hata hii angalau hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, tunawajulia hali mnaoishi kata Ndala, tunakumbushana jamani, leo tupite tu pale, tuache hata chochote, tuache hata ndizi tu kwa watoto wale waliopo pale, watoto wanasoma, tuache hata daftari tu. Tusisubiri tu mpaka tarehe 7 ndio tuanze kufanya nini? Kukumbuka. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa kuwakumbuka watu walifanya kazi kubwa sana. Mimi na uhakika bila hawa kufanya kazi, sisi sote tumekaa hapa kwa sababu tumetoka kwenye mabega yao kwa kazi kubwa waliofanya. Bila hawa kufanya kazi pengine tusingekuwepo leo. Na hii Chadema tunajivunia nayo leo, tusingejivunia kama tunajivunia leo. Peoples. Mama, tuwakuombea sana Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Mmeo alifanya kazi kubwa sana. Vile vile watoto, baba alifanya kazi kubwa sana kuijenga Chadema. Sisi wote tupo leo hapa kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya yeye. Kwa hiyo mjisikie fahari sana, pamoja na kwamba mmempoteza mpendwa wenu, mmempoteza baba na kiungo muhimu katika familia, lakini vile vile na sisi tumepoteza mpiganaji mwenzetu, baba wa kisiasa kwa wananchi wengi wa mkoa wa Shinyanga na Shinyanga mjini. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu kweli kweli.